Hello, naitwa Mwalimu Baraka Mwajeka. Karibu katika Impactful Mind Program ambayo ni program tunakuja kuanzia Jumatatu mpaka Alhamis. Alafu zeni Jumamosi na Jumamosi na Jumapili tunapata muda mzuri wa kujadili kwa kina kuhusiana na vile vitu ambavyo umevielewa ndani ya wiki nzima, na pia kujadili vitu mbalimbali kadha wa kadha ambavyo vinakutatiza. Utapata muda mzuri zaidi kujadili mambo kama hayo. Na Jumapili tunatangaza mada mpya ambayo tutaenda nayo katika wiki nzima. Kama kutakuwa na baadhi ya vipengele tutaambizana katika siku ya Jumapili. Usisahau kushare audio hizi kwa watu wengine. Na leo tunataka nikugusie kitu cha saba, cha nane kuzingatia katika mafanikio ya uwezo wako, kabla tujaenda katika kipengele kingine cha aina za wateja na wateja kwa ujumla, ambacho na mimi utaenjoy, utafurahia sana katika hicho kipengele, na utajua ni watu gani ambao utakutana nao, ni watu gani, namna gani utaweza kuishi nao vizuri. Sasa kuna kitu kingine cha saba tunakiita mwendelezo. Mwendelezo au wengine wanasema consistency. Ni kweli umekuwa mvumilivu. Unajua uvumilivu maana yake kuendelea kufanya. Sasa nataka kuzungumzia zaidi namna ya kuendelea. Tuna ushindani mkubwa sana katika kipindi hiki ambacho tuko nacho, na kuna watu wengi wanafanya vitu ambao pengine na wao wanafanya. Sana saa nyingine watu wamevunjika moyo, wamesema sasa mimi nafanya hiki kitu, mimi ni mwimbaji, waimbaji wengi, mimi ni mwigizaji, waigizaji wengi, mimi ni mchoraji wa mabango mbalimbali, wachoraji ni wengi, mimi ni mtengenezaji wa design na design vitu mbalimbali, lakini madesigner ni wengi. Yaani mimi anajikuta anatafuta kila aina ya sababu ya kushindwa. Hautakiwi kutafuta aina ya sababu ya kushindwa, unatakiwa kutafuta kila sababu ya kushinda. Kumbuka wewe una nafasi yako katika kile unachokifanya. Haitakiwi kukata tamaa kwa sababu yao. Na nakwambia kwamba kuna ushindani wa aina mbili ambao utakutana nao ukiendelea na kazi yako. Na leo nakufundisha zaidi kuhusiana nini na consistency au mwendelezo. Jitahidi sana uvumilivu wako na kufanya uendelee. Sasa katika kuendelea, naomba ujifunze vitu hivi ambao nakufundisha. Kitu cha kwanza, jifunze kwamba kuna ushindani. Lazima utakutana na ushindani. Na jambo lingine nitakugusia siku nyingine kuhusiana na wateja ambao utakutana nao pindi unaendelea na biashara yako au unaendelea na kazi yako. Sasa kuna ushindani tunauita Blue Ocean. Blue Ocean au bahari ya blue. Bahari ya blue ni kwa kikawaida ni aina ya bahari ambayo haina wanyama wakali. Iko shwari kabisa, hata ukitembea na ukaogelea hautodhurika chochote. Kuna samaki tu wadogo wadogo ambao wapo pale. Ni hivyo tu, ni hivyo simple. Hiyo aina fulani ya hiyo aina ya ushindani ni aina ambayo yenyewe tukirudi sasa kikazi au kibiashara, tunasema ni aina ya ushindani ambao hauna shida, unakupa fursa ya wewe kupita, unakupa fursa ya wewe kupenya. Unajikuta yani wewe mwenyewe ndo mtangazaji mzuri. Unajikuta wewe mwenyewe una fursa fulani, unakubalika yani. Umefanya kitu fulani unakubalika, umefanya kitu fulani unakubalika, yani moja kwa moja, hakuna kizuizi, hata hakuna ambaye anaweza kufanana na wewe, hakuna anayeweza kukuzidi, hata kama unaanza kwa udogo, lakini unajua kabisa hiki kitu ni cha kwangu. Kuna wafanya biashara fulani au kulima fulani alileta zao fulani inaitwa vanilla katika eneo fulani. Ilikuwa ni zao geni. Na baadhi ya wawekezaji wakawa wanalitaka ile zao. Alivyolima akapata sana fedha. Kwa nini alipata sana fedha? Kwa sababu aligundua kwamba lile zao ni yeye mwenyewe analima. Kwa maana yake yeye ana uwanda mpana sana wa kuweza kuliuza. Unanielewa? Wa kuweza kuliuza. Kwa hiyo aina ya ushindani kama huo wa kibiashara ni aina tunaita blue ocean, yani ushindani hauna vizuizi vyovyote vile. Sasa ushindani wa aina ya pili unaitwa red ocean. Tunapozungumzia bahari nyekundu au red ocean, tunazungumzia ni ule ushindani ambao sasa kuna papa, kuna mamba, kuna viboko, yani kuna ushindani wa hatari. Yani una kitu fulani ambacho unakifanya, unataka kuanzisha restaurant, lakini restaurant ziko nyingi sana. Sio, unielewa? Ziko nyingi sana. Na kwenye kitabu changu cha dawa dhidi ya maisha ya kawaida nikaelezea kitu kwamba kama mfanyabiashara inabidi ajue kuna vitu ambavyo anavianzisha ni vipya, alafu kuna vitu anavianzisha ni vitu vishafanya nini, vilishawahi kuanzishwa. Kwa inabidi ujue kabisa unapoanzisha vitu vipya kuna kazi gani unakutana nazo na changamoto gani unazokutana nazo na mafanikio yake, na pia utajua kabisa ni hii kazi nimeanzisha ni sio mpya, lakini pia kuna changamoto zake, kuna hasara zake, kuna faida zake, na haina maana uache. Na utajifunza hivyo zaidi. Lakini nataka nikugusie kwamba unaanzisha kitu ambacho kimeshaanzishwa, kipo na saa nyingine kinafanya vizuri zaidi. Nikukumbushe kwamba wewe ulikuja duniani hauna kopi ya mtu.
Maanake umekuja na aina ya utendaji kazi wa kwako. Kwa cha msingi ni kufanya hilo wazo lako ulifanyie kwa ubora na tembea katika maono yako. Kile ambacho unatamani kukiweka, kiweke. Usiige mtu mwingine. Tunachozungumzia kanuni zifanyie kazi zote, lakini usiige mtu mwingine anafanyaje fanyaje. Leta ubora wako, panga vitu vyako, meza zipange kwa namna yake, panga wateja kiwango fulani, sehemu ya kupikia, yaani weka katika standard ambayo watu wengine waje kuiga kwako na wateja watakuja wengi tu. Na mimi hapo mmezidi kunipata. Japokuwa ushindani huu ni mkubwa sana, lakini hautakiwi kuogopa. Katika kuendelea na kile unachokifanya, katika kuendelea na kazi yako, kumbuka kuna ushindani, lakini ushindani sio sababu ya wewe kuogopa. Ushindani ni sababu ya wewe kuongeza ubora na ubunifu ili wewe ujikute unamiliki, yani ili ujikute yani katika lile eneo wewe ni uko vizuri zaidi. Ujikute bwana unamiliki yani lile eneo ambalo unaifanyia kazi vizuri. Na kadri unavyozidi kuendelea kufanya ile kitu ambacho, yani unaendelea kufanya kitu kile kile kwa muda mrefu, ndivyo jinsi unavyozidi watu kukujua katika hicho kitu, na wanazidi kupendwa na watu wengi, na unajikuta watu wengi wanakufuatilia kwa sababu umefanya kile kitu kimoja kwa muda mrefu. Kuna kanuni inaitwa, kanuni inasema kwamba, kuna kanuni moja inasema, zidi unavyozidi kugonga ukuta mara kwa mara ndivyo unavyotengeneza ufa, na zidi unavyotengeneza ufa maana ile nyumba inaweza kuanguka anytime au muda wote. Ndivyo kanuni ilivyo. Unavyozidi kupiga zaidi ndivyo unavyozidi kupata njia zaidi. Na mimi nimejifunza kitu katika siku ya leo, na usisahau kushare, usisahau kushare kwa watu wengine ili wazidi kujifunza. Namba yangu ya WhatsApp Mwalimu Baraka Mwajeka ni 07 622 619 97. Hayo ni mawasiliano ambayo watanipata kwa njia ya WhatsApp. Uwe na wakati mwema.